Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora. Sehemu ya pili ya mwendelezo wa pale tulipoishia inaendelea. Akaniingilia kinyume na maumbile, alinilawiti. Nilishindwa kumshtaki popote, nikavumilia kwa kuwa alikuwa mume wangu mtarajiwa, mume asiyejulikana hata kwa wazazi. Mchezo ule ule ukaendelea. Akajitetea eti ataki nipate mimba tena, hivyo hiyo ni mbinu mbadala. Najuta kumwamini, lakini huyo alikuwa mume wangu mtarajiwa. Miaka ikapita, ule urembo wangu niliozoea kuuona katika kioo ukatoweka. Simu za mara kwa mara kutoka kwake zikatoweka. Akawa mkali sana kwangu, hakutaka niende tena kwake. Wakati huo nilikuwa nasoma chuo. Pesa yangu ya mkopo ikitoka ananitafuta na tunakuwa marafiki tena. Anasema ananipenda na atanioa. Ananilewesha na kunitumia kinyume na maumbile. Pesa ikiisha na mapenzi yanaisha, na baki mwenyewe katika msoto. Sasa akaanza kubadilisha wasichana wazi wazi. Ningesema nini mimi? Ninajua alishindwa kusema neno moja tu, tuachane. Nilijua tayari ameniacha. Afya yangu ikadolola sana. Nikalazimika kwenda kupima hospitali. Sikuwa na virusi, nikapewa ushauri nikautumia. Siku zikasonga, nikapata mwanaume mwingine. Huyu alikuwa ananijali sana. Nikaanza kumsahau yule aliyenitenda. Nilipomaliza chuo akajitambulisha nyumbani na alitaka kunioa. Na akanioa kweli. Maisha yakaanza. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hadi mwaka wa tatu sikuweza kubeba mimba. Mume wangu alikuwa mvumilivu sana, hakuwahi kunilaumu, lakini niliumizwa na mawifi. Nikaamua kwenda hospitali. Nikaambiwa kizazi changu kiliharibiwa kwa kutoa mimba mara kwa mara. Pia mapenzi ya kinyume na maumbile yamenivuruga kabisa. Nililia sana huku nikimkumbuka yule aliyeuleta uchungu huu kwangu. Dunia haikuwa mahala pangu sahihi. Maneno ya mwisho ya barua yalisomeka: nimekuandikia barua hii mdogo wangu, uisome mwenyewe, lakini uwasimulie wengi baada ya kifo changu. Usiwasimulie wasichana wa kileo bila kuchoka, wanaodanganyika na kufanya mambo magumu kuwaridhisha wapenzi wao. Waambie watakufa kwa mateso kama mimi. Wasiposikiliza usijisikie vibaya, maana hata mimi nilikuwa siwasikilizi watu waliponiambia lolote kuhusu yule mume mdanganyifu. Sitajiua, lakini nitakufa kabla ya wakati. Nimekuandikia wewe kwa kuwa u mwandishi, japo kwa sasa u mtoto mdogo. Najua utaipata nafasi siku moja ya kuwafikishia wasichana hawa. Usilie kwa sababu nitakufa, lia kwa sababu mwanaume mwenzako amenitenda hivi. Tafadhali tafakari. Hiyo ndo stori fupi yenye mafunzo kwa wadada wa kileo. Sikiliza kisha tafakari tena. Asante. Usisahau kusubscribe na kulike, kisha share na wengine ili wajifunze.
Katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.